Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Tamtam, nimerudi tena na taarifa nyingine inayomhusu Mheshimiwa Tundu Lissu na waraka wake ambao ameutuma muda huu wenye maswali mengi sana kwa wana CCM na wanaomuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, sasa kuhusiana na swala la kukamatwa kwa ndege yetu na swala la kuvunjwa kwa mikataba ya ujenzi wa barabara uliopelekea hayo yote. Mimi nitaanza kunukuu hapa. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema hivi: mawakala wa mabwenyenye waliosababisha ndege yetu ikamatwe Canada ni akina nani hasa? Huu ni ukweli usiofichika. Namba 1. Mwaka 2003 kampuni ya Sterling Construction and Engineering Limited SCEL ilivunjiwa mkataba wake wa ujenzi wa barabara ya Bagamoyo. Mkataba huo ulivunjwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na waziri wake alikuwa ni John Pombe Magufuli. Namba 2. Baada ya kuvunjwa kwa mkataba wa SCEL, ilishtakiwa serikali ya Tanzania kwenye mahakama ya usuluhishi ya International Chamber of Commerce London. Tunaambiwa baadhi ya hearings, yaani kusikilizwa kwa kesi hizo au zote zilifanyika Dar es Salaam. Namba 3. Mwezi Disemba 2009 na baadaye Juni 2010, Arbitral Tribunal ya ICC ilitoa uamuzi kwamba serikali ya Tanzania ilivunja mkataba wa SCEL bila uhalali wowote na kuamuru serikali kulipa SCEL takriban dola za Kimarekani milioni 25 na riba ya 8% kwa mwaka kuanzia tarehe ya hukumu hadi tarehe ya malipo ya mwisho. Namba 4. Kwa sababu tunazostahili kuambiwa na serikali ya Magufuli, deni la SCEL halikulipwa kwa miaka 7 hadi SCEL walipoenda kwenye Supreme Court of Quebec, Canada na kupata amri ya mahakama kuikamata Bombardier ya Magufuli. Namba 5. Baada ya kusikia Bombardier imekamatwa, waziri wa mambo ya nje Dr. Augustine Mahiga na balozi wetu Canada Jack Zoka walitumwa kwenda Toronto kufanya mazungumzo na SCEL juu ya namna ya kujinasua na balaa hili. Waziri Mahiga na balozi Zoka waliomba SCEL isitoe habari za Bombardier kukamatwa hadharani. Namba 6. Tarehe 18 Agosti 2017, baada ya kupata nyaraka mbalimbali zinazohusu kukamatwa kwa Bombardier ya Magufuli, nilitoa taarifa za kukamatwa ndege hiyo kwa waandishi wa habari Courtyard Hoteli jijini Dar es Salaam. 7. Kesho yake tarehe 19 Agosti, kaimu msemaji wa serikali Zamaradi Kawawa alithibitisha kukamatwa kwa Bombardier ya Magufuli na kutulaumu sisi wapinzani kuwa ndio tuliosababisha ndege yetu ikamatwe Canada. Namba 8. Licha ya serikali kukiri ukweli wa maneno yangu, tarehe 20 Agosti nilikamatwa na askari polisi walioniambia hawajui kosa langu ila wametekeleza maagizo kutoka juu. Nililazwa mahabusu Central Police Station hadi kesho yake nilipopelekwa kwa mkemia mkuu ili kupimwa mkojo. Nilipokataa kupimwa mkojo, nilirudishwa mahabusu hadi kesho yake tarehe 22 Agosti nilipoachiliwa huru bila kupelekwa mahakamani. Namba 9. Alfajiri ya tarehe 26 Agosti 2017, ofisi za kampuni ya mawakili ya IMMA Advocates ya Dar es Salaam zilishambuliwa kwa mabomu na watu wasiojulikana, kaweka kwenye mabano. Miaka ya nyuma Imma Advocates waliwahi kuwa mawakili wa SCEL. Hadi leo hakuna mtu aliyetuhumiwa au kukamatwa na kushtakiwa kwa kuhusika na shambulio hilo la kigaidi. Na hadi sasa jeshi la polisi halijatoa taarifa yoyote ya uchunguzi wa shambulio hilo. Namba 10.
Tarehe 7 Septemba 2017, siku 11 baada ya shambulio la mabomu dhidi ya IMMA ama IMMA Advocates, ikawa zamu yangu kushambuliwa kwa risasi za submachine guns na watu wasiojulikana. Nilijeruhiwa vibaya sana, lakini Mungu ni mwema, sikufa. Hadi ninapoandika maneno haya, hakuna mtu hata mmoja aliyetuhumiwa au kukamatwa na kushtakiwa kwa kuhusika na shambulio hilo la kigaidi dhidi yangu. Na hadi sasa jeshi la polisi halijanihoji mimi wala dereva wangu kuhusiana na shambulio hilo, na wala halijatoa taarifa yoyote juu ya uchunguzi wa shambulio hilo. 11. Kwa kipindi chote tangu Magufuli alipovunja mkataba mwaka 2003 hadi tarehe 18 Agosti 2017 nilipozungumza hadharani suala la kukamatwa kwa Bombardier Canada, serikali ya Tanzania kwanza chini ya Kikwete na baadaye chini ya Magufuli haikuwahi kuwaambia Watanzania kwamba tunadaiwa mabilioni na ACCEL kwa sababu ya kuvunja mkataba na baadaye kushindwa kesi. 12. Msemaji wa Ikulu Gerson Msigwa na kabla yake msemaji wa serikali Abasi hajasema hadi sasa ni kwa nini Bombardier yetu ilikuwa imezuiliwa Canada. Hawajasema kama ni kweli au la kwamba ndege yetu ilikuwa imezuiliwa kwa sababu ya Magufuli kuvunja mkataba kimakosa wakati akiwa waziri wa ujenzi na uchukuzi. Na mwisho namba 13. Nafurahi kusikia taarifa za kuachiwa kwa ndege yetu. Nitafurahi zaidi tukiambiwa Bombardier hiyo imeachiliwa kwa masharti gani, kwa vile tulikuwa tunadaiwa karibu USD milioni 40 zilizotokana na Magufuli kuvunja mkataba na serikali kushindwa kesi na SCEL. Hili ni swali ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kuwahoji hawa watoa taarifa za kuachiliwa kwa Bombardier ya Magufuli. Mheshimiwa Tundu Lissu anamalizia kwa kusema, nitafurahi kama wapiga vigelegele wa Magufuli wataonesha sehemu yoyote isiyokuwa ya kweli katika maelezo yangu. Na watakieni Pasaka njema. Anamaliza Mheshimiwa Tundu Lissu. Basi mdau wangu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare katika makundi mbalimbali ya WhatsApp na Facebook, ili wenzetu pia wapate taarifa hii na taarifa nyingine zozote ambazo zitatufikia kiganjani kwetu muda wowote.
Mwaka jana mtakumbuka rais wetu Rais Magufuli alipokea ndege mbili za aina ya Bombardier zilizotengenezwa Canada kwa mbwembwe na shamra shamra kubwa sana. Na mtakumbuka vile vile wakati anapokea ndege hizo, Rais Magufuli alisema kwamba serikali yake ilikuwa imenunua ndege nyingine mbili za aina hiyo hiyo Bombardier Q400 pamoja na Boeing 787 Dreamliner kutoka kampuni ya Boeing ya Marekani. Bombardier Q400 ni ndege zinazotengenezwa Canada na kampuni inayoitwa kwa jina hilo, kwa jina la ndege zake Bombardier. Tuliambiwa kwamba mojawapo ya Bombardier hizo mbili ambazo zilikuwa zimebaki ingewasili Tanzania mwezi Julai ya mwaka huu, yaani mwezi uliopita, wakati Bombardier ya pili ambayo imebaki pamoja na Dreamliner zingewasili nchini mwakani. Sasa ndugu waandishi wa habari, hadi sasa Bombardier iliyotarajiwa kuwasili mwezi uliopita haijaonekana bado, na serikali ya Rais Magufuli imepatwa na kimya cha ghafla sana. Siku mbili zilizopita, kama mnafuatilia, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Mheshimiwa Zitto Kabwe aliuliza katika peji yake ya Twitter, aliuliza ile ndege iliyoahidiwa na Mheshimiwa Rais kwamba ingewasili mwezi Julai iko wapi? Manake Julai imepita na August ndio hiyo inakwenda. Na haraka haraka Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa Alijibu kwenye Twitter vile vile kwamba bado kuna mambo fulani fulani yanakamilishwa na ndege yetu hiyo itakuja muda si mrefu. Profesa Mbarawa hakusema hayo mambo yanayokamilishwa ni mambo gani. Ndugu zangu, naomba niwaambieni kwamba Bombardier ya Magufuli iliyokuwa inapaswa kuja mwezi uliopita imekamatwa na inashikiliwa na Canada, inashikiliwa Canada na wadeni wetu. Haiji sio kwa sababu kuna mambo fulani fulani yanasubiriwa kukamilishwa. Haiji kwa sababu tulivunja mkataba, tuliovunjia mkataba wametushtaki, wametushinda kesi, hatujalipa deni, mali za serikali sasa zinakamatwa. Kitu gani kimetokea? Kitu gani kimetokea? Wiki mbili zilizopita, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Dr. Augustine Philip Mahiga alifanya ziara ya kimya kimya nchini Canada. Akiwa huko, Dr. Mahiga pamoja na balozi wa Tanzania nchini Canada Jack Mugendi Zoka, yule Zoka wa idara ya usalama wa taifa yule wa kina Ulimboka na wengineo. Sasa Waziri Mahiga pamoja na balozi Jack Zoka walifanya mazungumzo na kampuni ya ujenzi ya Sterling Civil Engineering Limited ya Montreal, Canada. Mazungumzo hayo yalihusu deni la dola za Marekani milioni 38,711,479 au takriban shilingi za Tanzania bilioni 87 kama ukichukua bei ya sasa ya dola ya shilingi 2200 na kama 50 hivi. Fedha hizo inadaiwa serikali ya Tanzania kutokana na hukumu mbili za mahakama ya kimataifa ya usuluhishi zilizotolewa dhidi ya nchi yetu mwaka 2009 na 2010. Mazungumzo hayo yalihusu pia amri ya kukamatwa kwa mali zote za Tanzania zilizopo mikononi mwa kampuni ya kutengeneza ndege ya Bombardier, ikiwa ni pamoja na ndege ya abiria ya Q400 iliyokuwa inatazamiwa kukabidhiwa kwa Tanzania mwishoni mwa mwezi Julai ya mwaka huu. Kwa waziri wa mambo ya nchi za nje ametoka hapa kimya kimya, kaenda Canada kwenda kuzungumza namna ya kujiokoa. Tumebanwa.
Usisahau kusubscribe, like na comment.